Sasa tunaendelea na mjadala wetu kuhusu siku ya wanawake duniani. Na hapa katika studio zetu tunaye Fatma Mohamed ambaye ni mwanasiasa na mwanaharakati wa haki za wanawake, na pia tuko naye Maureen Odira ambaye ni mfanyabiashara jijini Nairobi. Turudi kwako wewe Fatma, katika hili swala la uongozi na wanawake. Je, vipi kuhusu sheria? Mfano katiba ya Kenya ambako uko sasa inatoa maelekezo yapi kuhusu uwakilishi wa wanawake uongozini?
Katiba kwanza inaelekeza wanawake kwanza lazima tukue 2/3 kwa bunge. So ukiangalia sheria inaelekea wanawake lazima wapate hizi viti. Kuna kaunti zingine wanaona tu kiti ya wanawake ni women representative peke yake. Kuna wengine wanawake wameamini pia hawafai kuruhusiwa ama dini haikubali ama culture hairuhusiwi kuwe kama governor ama MP elected. So kuna changamoto ambayo tuko nazo, katiba inazungumza wanawake wanafaa kukua hizi maviongozi, na kuna culture ambayo bado watu wameamini, wanasema mwanamke dini haikubali, culture haikubali. So hizo zote bado tunang'ang'ana nayo.
Lakini wanaume ndo wengi katika uwakilishi. Je, huoni kama hiyo ndio inafanya mpaka inakuwa vigumu kupitisha pengine sera zinazohusu wanawake na kuhakikisha kwamba wanawake wanaingia katika vile viti ambavyo wanafaa kuingia?
Kuna wakati niseme kama mimi nimejitolea sahii, hata kule kwenye ninaishi, niambie watu nataka kukua MCA. Watu wenye nitaongea na wao kwanza utapata ni wanawake wenzangu. Wao tu ndio wataniambia we unaenda wapi na hii samaki yako yenye unauza. So Fatuma is right. Tunafaa kujiamini sisi wenyewe. Ati Maureen, siku moja ninaweza amka niseme ninataka kuwa president. Agnes, na hata we unanivotia bila kuniuliza utatoa pesa wapi, samaki yako kidogo itakupea pesa ya president. So we should believe in ourselves.
Sisi wanawake kama tuko na shida huko bungeni, si turudi nyumbani tuseme lazima tuchague kila constituency mwanamke akuwe MP. So wanawake wanaamini mwanamke hafai kukuwa MP. Hapa ndio tuko na shida, si hata only bunge peke yake, shida ni huko mashinani. Unaona, ukiangalia after 5 years, ukiangalia tukirudi kwa uchaguzi, ni nani anachagua wengi?
Bado ni wanawake ndio wenye kupiga kura.
Ni wanawake. Kura ya hao wanawake ndio bado hawajaamini mwanamke anafaa kukua ana represent.
Governor ama woman
Tuanze tu na MP ndio tupush hizi policy. So sisi ndio tuko na shida huko mashinani.
Hili swala la dhuluma za kijinsia limechangia vipi Fatma katika kuhakikisha kwamba wanawake wanasalia chini ama hakuna usawa katika mambo mengi kama biashara na uongozi?
Gender based violence ni kitu ambaye imechangia wanawake warudi nyuma. Hiyo ni ya kwanza. Ukiangalia early marriage inakuja chini ya gender based violence. Ukiangalia mambo ya FGM inakuja under FGM. Ukiangalia mambo ya domestic violence also imechangiwa na GBV. So gender based violence imechangia, mimi naweza sema 33% of women ambaye saizi hatuwezi achieve what we want. So hizi cases ambaye tunapitianga, mtu akirepiwa, ukipeleka kesi kotini, kesi haishangi. Inaweza chukua 1 year, mwambiwe sijui ufanye, utafute witness, utafute nini na nini.
Kuna vile ambavyo pengine hizi biashara zinaweza zikasaidia wanawake kutoka katika hilo swala la dhuluma dhidi yao katika nyumba zao.
Kabisa. Hiyo ndio maana nilisema hapo awali, usingoje kuwa na cheti cha shule ati ndio unasema unaweza toka kwa violence. One, wanawake tunaamini kama uko na pengine watoto wawili ama watoto watatu, utavumilia uchapwe kwa sababu hakuna mali unaenda. Lakini ukianza hata kuuza avocado ama hata uanze kuuza mboga, you know, itakupatia hiyo nguvu ati nitalisha watoto wangu hata na hii mboga. Ikiwa uko kwa ndoa yenye kuna vita, pengine unachapwa mbele ya watoto wako, all this ninaweza sema ni kwa sababu wanawake wengi bado hawana njia ya kusimama wao wenyewe. Utapata wakati unapigwa kwa ndoa yako, hata mzazi wako, hata ndugu yako ama dada yako, ukimwambia mi nataka kutoka, huyu mtu amenichosha na nimechoshwa na mambo ya kupigwa, swali la kwanza itakuwa unaenda wapi na watoto watatu?
Mtoto wako wapi?
Agnes, wacha nikwambie, kama uko na shilingi yako 10, utatoka na confidence. Utasema hii shilingi yangu 10 ndio nitaanza kukula na watoto wangu. Lakini usitulie tu eti pengine unangoja mume. Kuna wakati mwingine lazima wewe kama mama ukuwe na secret yako ile kidogo. Ukitaka kutumia mama yako 100, si lazima bwanako ajue. Hapo ndio ile madharau ndogo ndogo huanza. Ati unaniomba mamako anataka 50 bob. Jaribu tu ile njia yoyote unaweza, bora iwe ni njia halali, ikupatie pesa yako, itakupatia hata sauti.
Mtu akianza kukuletea kelele unamwambia si chumvi niliweka kwa hiyo mboga, nani alinunua? No?